Chanje kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, inaonekana naibu rais Rigathi Gachagua alijua hatma yake hata kabla ya kuteuliwa na Rais William Ruto. Hii ni kulingana na kauli yake mwaka 2021 alipohudhuria mazishi ya Hosea Kiplagat aliyekuwa mwandani wa hayati Rais Daniel Arap Moi. Wakati huo Gachagua alimshauri Rais William Ruto, ambaye siku hizo alikuwa naibu wa rais, kuwa ajitahadhari na watu wenye fitina walioko ikulu ya rais. Sasa Gachagua amejipata taabani akiwa mwathiriwa wa watu aliwaonya rais dhidi yake. Clement Masombo anasimulia.
Tangu mwanzo, Rigathi Gachagua alionekana kujua kibarua kigumu kilichomsubiri akiwa naibu wa rais wa taifa la Kenya. Kutoka kwa matamshi yake hadharani hadi alipojitawaza kuwa msema kweli, Gachagua alionekana kuwa na maadui wengi kuliko marafiki hata alipoendelea na utoaji huduma. Mwaka wa 2021 alipohudhuria mazishi ya mwandani wa aliyekuwa rais Daniel Arap Moi, siku hizo Gachagua akiwa mbunge wa Mathira alitoa ushauri kwa Rais William Ruto akihudumu kama naibu wa rais siku hizo, akisema kuwa iwapo Ruto angekuwa rais wa Kenya ajitahadhari na watu watakaompa fitina, akisema kuwa Ikulu huwa na fitina nyingi sana.
Ikulu ya Rais Mwai Kibaki haikupata fitina mingi kwa sababu hakufungua mlango sana, lakini ile kidogo ilifika, alikuwa na wazee Njenga Karume, John Michuki, Stanley Murage, John Wanjui, wanamaliza hiyo fitina kidogo kidogo. Naibu wa rais rafiki yetu, Mungu akikujalia ukuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wewe ni mwenye kufungua milango, utapata 90% mambo ya kusaidia na kutakuwa na 10% ya fitina. Utaweka wazee wachache wenye hekima, ile fitina inaletwa kwako, wanamaliza.
Gachagua alisema hayo alipokumbuka jinsi Hosea Kiplagat alivyomsaidia kurekebisha uhusiano wake na Mzee Moi, akidai kuwa watu aliowataja kuwa wambea walikuwa wamemchochea kwa Rais Moi na kumpa habari zisizo za kweli.
Alifanya kazi mingi sana ya maana kusaidia Rais Moi kumaliza fitina ambayo ilikuwa inaletwa katika Ikulu. Unajua pale Ikulu iko fitina mingi, hasa kama wewe ni kiongozi umefungulia watu mlango, kuna wale 90% wataleta maneno mazuri na kuna wale 10% wataleta uchochezi na fitina.
Kwenye azma yake ya kusema ukweli na kutetea maslahi ya wakazi wa Mlima Kenya, Gachagua alikwaruzana na watu wenye usemi mkubwa Ikuluni, na hapo ndipo masaibu yake yalipoanza. Mwezi Septemba mwaka jana, Gachagua alisema kuwa ameweka mitego ya kunasa na kumzuia kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuingia Ikulu, ila mitego yake haikufanya kazi alivyotarajia.
Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba, lakini nimepanga hiyo Ikulu, nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila pahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa.
Gachagua aliyeonekana kuwa na ujuzi wa kukabiliana na kila changamoto iliyomkumba sasa amebaki mataani akisubiri kujitetea kwenye bunge la Seneti wiki ijayo baada ya bunge la taifa kuidhinisha hoja kumbandua mamlakani. Clement Masombo, KTN News.
Haya, tukiachana na hayo, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali yake itaendelea